Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Bunge jipya la Marekani laanza kazi. Wamarekani waendelea kumkosoa Rais Donald Trump baada ya kukemea majenerali wa jeshi. Naam, ni Ijumaa mwisho wa wiki. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo. Baada ya muda kidogo tutaungana na Sunday Shomari kwa habari za kispoti. Baraza la Wawakilishi linalodhibitiwa na Wademokrat katika bunge jipya la Marekani Alhamisi lilipitisha miswada miwili yenye lengo la kumaliza wiki mbili za kufungwa kwa baadhi ya shughuli za serikali, lakini miswada hiyo haijatenga fedha zozote kwa Rais Donald Trump kujenga ukuta baina ya Marekani na Mexico. Trump ametishia kutumia kura ya veto dhidi ya mswada wowote ambao unatoa fedha kwa idara za serikali bila kuwa na pesa za kujenga ukuta huo alioahidi wakati wa kampeni mwaka 2016. Baraza la Seneti ambalo linadhibitiwa na Warepublican limesema huenda hata lisipigie kura miswada hiyo itakapowasilishwa kwao. Spika mpya wa baraza la wawakilishi Mdemokrat Nancy Pelosi alisisitiza mara tu baada ya kuapishwa kwamba hakutakuwa na pesa za kujenga ukuta.
We're not doing a wall. Does anybody have any doubt about we're not doing a wall? So that's it.
Hatujengi ukuta. Kuna yeyote mwenye mashaka kwamba hakutakuwa na ukuta? Basi ni hivyo. Haihusiani na siasa. Inahusiana na ukuta ambao kimaadili si kitu kizuri baina ya nchi na nchi. Ni mawazo ya kizamani na gharama yake ni kubwa.
Viongozi wa bunge walitazamiwa kuwa na mkutano mwingine na Rais Trump leo katika White House kujadili namna ya kupata makubaliano ya kufunga shughuli za serikali ambazo zimefungwa kwa siku 14 sasa. Na wakati huo huo, bunge jipya la Marekani liliapishwa Alhamisi likiwa na sura ya mgawanyiko wa baraza la wawakilishi kudhibitiwa na Wademokrat, wakati baraza la Seneti linadhibitiwa na Warepublican. Bunge hili linaweka historia kadhaa ya Marekani ikiwa ni pamoja na kuwa wana zaidi ya wanawake 100 katika baraza la wawakilishi. Miongoni mwao ni wanawake wawili Waislamu, Rashida Tlaib wa Michigan na Ilhan Omar kutoka Minnesota. Ilhan Omar mwenye umri wa miaka 36 alikuja Minnesota miaka 20 iliyopita baada ya kukimbia vita nchini Somalia na kukaa katika kambi ya wakimbizi nchini Kenya kwa miaka 4. Ilhan Omar aliweka historia mwaka 2016 alipoingia katika baraza la wawakilishi la jimbo la Minnesota na kuwa Mmarekani Msomali wa kwanza kuwa mbunge katika jimbo hilo ambalo lina idadi kubwa ya jamii ya Wamarekani wa Somali.
Very really overwhelming and emotional.
Ni kitu chenye hisia kubwa kwetu, na kama baba yangu alivyosema, ilikuwa ni matumaini makubwa kwetu juu ya fursa ambazo nilizipata. Tulikuja katika nchi hii, lakini sidhani kama alifikiria kuwa binti yake siku moja atakuwa mbunge miaka 20 baada ya kuwasili.
Alipoingia katika majengo ya Congress Alhamisi, alisindikizwa na wafuasi kadhaa ambao walifanya kazi katika kampeni yake huko Minnesota. Miongoni mwao alikuwa Mohamed Dahir Farah ambaye naye alikuja kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa mbunge Omar.
Means a lot to me. It means
Ina maana kubwa sana kwangu, ni hatua kubwa. Ni mara ya kwanza kwa mtu kutoka jumuiya ya Somali Minnesota kuwa mbunge. Itawapa nguvu watu wengine wa Somali wa Marekani weusi. Tumefurahi sana na tunampa hongera sana.
Alhamisi usiku mbunge Ilhan Omar alihudhuria shughuli maalumu iliyoandaliwa na jumuiya ya Somalia eneo la Washington DC kwa ajili ya kumpongeza. Na nchini Tanzania, shughuli ya ununuzi wa korosho inayofanywa na serikali bado inaendelea, ingawa kuna malalamiko yaliyotanda kutoka kwa wakulima hasa juu ya ucheleweshaji wa malipo yao. Sasa serikali imewaita tena mezani wafanya biashara wanaotaka kubangua korosho zilizokusanywa. Tusikilize taarifa ya Idu Wesu kujua mengi zaidi.
Hapa ni katika mji wa Nanyamba huko Mtwara, kusini mwa Tanzania. Wananchi wanaeleza kuwa kuchelewa kwa malipo ya korosho walizouza kunawaathiri pakubwa, hasa katika msimu huu wa kuanza kwa masomo ya watoto wao.
Mpaka leo hii mji hii hatujafikiriwa. Mwenzetu kidogo wanapewa hela, watu waliopata gunia tatu mbili, wengine wanatazia, lakini petu hata mtu aliyopata kilo 60 ile hajapata hela ya kuanzia.
Tangu tumeuza korosho haijatokea wala gunia moja kusema mtu amelipwa, hakuna.
Tumekaa sisi, korosho zimekwenda na wanafunzi wamekaa, uniform hakuna, daftari hakuna, na oneso mambalo wameshindwa kusafiri. Kwa tunaomba msaada wake tu atuletee hela ili tuwasafirishe wanafunzi.
Mimi sijapata shilingi 100, nitampeleka vipi mtoto yule shuleni? Kwa vile tunachoomba jamani, yani muhula huu ni mgumu. Kwa nini yani mtu yani mimi ni mkulima nina kilo 300, mwenzangu mkulima ana kilo 2000, utasikia kwamba kilo 300 hapati au kilo 200 amefungiwa. Sasa mimi ningeomba kwamba yani mfumo huu, yani mwaka unayekuja mwenye uzima abadilishe, yani abadilishe tupate hela kwa wakati.
Waziri mwenye dhamana ya kusimamia kilimo Japhet Hasunga anaeleza kuwa kuchelewa kwa malipo ya baadhi ya wakulima ni kutokana na uhakiki pamoja na changamoto kadhaa ikiwemo kasoro katika taarifa za kibenki za wakulima.
Kuna fedha ambazo bado hazijaingia kwenye akaunti zao za wakulima kwa sababu mbalimbali, lakini pia kuna bilioni 9 na milioni 800 tumepeleka kwenye akaunti, lakini mifumo ya benki imereject, yani imekataa kuingiza kwenye hizo akaunti kutokana na sababu mbalimbali. Moja ya sababu ambayo ipo, majina ya wale wenye akaunti unakuta kwamba yanatofautiana na majina yanayokuwa yameletwa kutoka kwenye vyama vya msingi.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa anasisitiza kuwa shughuli ya uhakiki wa wakulima na mazao ni lazima ifanyike ili kuwabaini wanaojaribu kudanganya.
Operation ile imetengwa kwenye maeneo mawili. Wale wote wenye korosho kuanzia kilo 1500 sawa na magunia 15, hawa mpaka watuonyeshe shamba lao liko wapi, kwa sababu wengi walikuwa hawana mashamba, ni wale wanaokwenda kununua kilo 5 pale, kilo 10 hapa kwa shilingi 1000 moja kwa wananchi. Yeye anakuwa na magunia 15, 20, 30, alafu anapata hela nyingi akiwa hajavuja jasho, hajaokota wala hajui kupalilia au gharama za kupata dawa.
Hata hivyo, serikali ya Tanzania imekaririwa na vyombo vya habari ikiwaalika tena wafanyabiashara wa korosho ambao wanataka kununua korosho na kuzibangua wenyewe kufanya hivyo. Kwa mujibu wa taarifa ya timu ya wataalam kuhusu utekelezaji wa operesheni korosho, zoezi la ubanguaji wa korosho linaweza kuchukua hadi miaka 14 kubangua korosho zote za msimu wa mwaka 2018-2019 zinazofikia tani 275,000, huku hii ikielezwa kuwa ni kutokana na viwanda vingi kutofanya kazi hivi sasa. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Walinzi wa pwani ya Uturuki wamesema mapema leo kuwa wahamiaji 44 wameokolewa karibu na kijiji cha Altinova baada ya jaribio la kuingia kwenye visiwa vya Lesbos nchini Ugiriki. Kulingana na taarifa, wahamiaji wengi ni kutoka mataifa ya Kiafrika ambao waliomba msaada usiku wa Alhamisi baada ya boti walimokuwa wakisafiria kuanza kuzama. Mwaka wa 2015 Uturuki ilikuwa mojawapo ya viingilio vikuu vya mamilioni ya wahamiaji wanaotumia bahari kuingia kwenye mataifa ya Ulaya. Jumla ya timu 16 kutoka mataifa 12 zimeshiriki kwenye mashindano ya michongo ya barafu iliyofanyika kwenye mji mkuu wa jimbo la kaskazini mashariki mwa China la Heilongjiang kuanzia Disemba 30 hadi leo Ijumaa. Kwenye mashindano hayo washiriki kutoka mataifa kama vile Misri, Mexico, China, Uhispania, Italy na Russia walivumilia baridi kali ya hadi digrii 10 Celsius chini ya sifuri wakati wakionyesha vifaa vya ajabu vilivyochongwa kwa kutumia barafu. Timu za Misri na Poland kwa mfano zilitengeneza vinyago kwa kuiga tamaduni za Kimisri. Ziara inayoendelea ya mataifa ya Kiafrika ya waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi imeendeleza tamaduni ya miaka 29 ya kufanya Afrika kuwa eneo la kwanza la ziara ya kimataifa inayofanywa kila waziri mpya wa mambo ya nje wa China anapoingia ofisini. Wakati akitembelea makao makuu ya Umoja wa Afrika mjini Addis Ababa, Ethiopia, mataifa ya Burkina Faso, Gambia na Senegal kuanzia Jumanne hadi Jumapili wiki hii, Wang atashauriana na viongozi wa Kiafrika kuhusu uzinduzi wa ushirikiano baina ya China na mataifa ya Kiafrika, yani FOCAC, Uliozinduliwa mjini Beijing Septemba mwaka uliopita. Mawaziri wa mambo ya nje wa China kwa miaka 29 wamechagua Afrika kwenye ziara yao ya kwanza ofisini. Liberia ndilo taifa lenye huduma ndogo zaidi ya umeme ulimwenguni, ikisemekana kuwa zaidi ya asilimia 60 ya huduma hiyo hutumika kwa njia ya wizi. Shirika la kusambaza umeme nchini humo limesema kuwa mara nyingi watu wanaonekana kwenye miti ya stima huwa wakifanya wizi wa umeme, jambo ambalo halipendwi na wakazi wengi wa Monrovia. Shirika hilo kwa jina Liberia Electricity Corporation, yani LEC, limeanzisha msako dhidi ya biashara na nyumba za watu wanaoiba umeme. LEC limesema kuwa linapoteza takriban dola milioni 35 kila mwaka kutokana na wizi huo, fedha ambazo zingetumika kwa maendeleo ya kitaifa. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa Monrovia wanasema kuwa kutokana na uhaba wa huduma hiyo hawana budi ila kutumia kwa njia zisizo halali.
Naam, na baada ya taarifa hizo kwa ufupi kutoka chumba chetu cha habari, hivi sasa tuangalie habari nyingine inayoeleza kuwa Umoja wa Mataifa umetoa wito leo kwa pande zote nchini Kongo kutojiingiza katika ghasia wakati taifa linasubiri matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika Jumapili iliyopita. Matokeo yanatazamiwa kutangazwa Jumapili ijayo. Msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu huko Geneva, Ravina Shamdasani, anasema hali nchini Kongo ni tulivu, lakini kuna wasiwasi. Anaongeza kuwa kumekuwa na ripoti za ghasia za kutahadharisha serikali kwamba juhudi za kuzima upinzani zinaweza kusababisha ghasia matokeo yatakapotangazwa. Mawasiliano ya internet yamefungwa nchini humo na baadhi ya stesheni za televisheni zimeona mitambo yao ikiingiliwa.
Intimidation and harassment against journalists, opposition candidates and
Vitisho dhidi ya waandishi, wagombea wa upinzani na watetezi wa haki za binadamu vinaendelea. Na huu ukiwa wakati wenye wasiwasi mkubwa, tuna wasiwasi kwamba juhudi za serikali kuzima upinzani wa aina yoyote zinaweza kuwa na matokeo mabaya. Tunafuatilia kwa uangalifu na tunatoa wito kwa pande zote kutulia.
Mgombea wa chama tawala Emmanuel Ramadhan Shadary anayeungwa mkono na Rais Joseph Kabila amesema anatazamia kutangazwa mshindi. Lakini maoni ya kabla ya uchaguzi yalionyesha kuwa mgombea wa upinzani Martin Fayulu akiwa anaongoza. Tukirejea tena hapa Marekani, polisi wanasema kuna magari mawili semi trailer yamegongana na kuwaka moto katika barabara moja kubwa huko Florida na kusababisha vifo vya watu 7 hapo jana. Vyombo vya habari vya Marekani vinaripoti kwamba watu wengine 8 walipelekwa hospitali kufuatia ajali hiyo iliyotokea kwenye makutano ya barabara maarufu inayojulikana kama 75 karibu na mji wa Gainesville. Msemaji wa doria za barabarani huko Florida ameliambia shirika la habari la kimataifa la Associated Press kwamba kipaumbele kikubwa kwa sasa ni kufanya uchunguzi na kutambua watu waliokufa. Tukio hilo lilisababisha kufungwa kwa barabara zote huku zinazokutana hapo kwenda pande zote kwa masaa kadhaa na kusababisha ucheleweshwaji mkubwa. Na kimbunga cha kwanza kikubwa kutokea Thailand katika kipindi cha miaka 30 iliyopita kimesababisha vifo vya mtu mmoja na uharibifu mkubwa wa mali kilipowasili pwani ya kusini ya taifa hilo na kusababisha mafuriko makubwa. Maofisa wa kukabiliana na majanga nchini Thailand wanasema kimbunga Pabuk kimesababisha uharibifu katika wilaya ya Pak Panang ambako miti ya nyumba nyingi zimeharibiwa. Maafisa wa utabiri wa hali ya hewa wanaonya kutakuwepo na upepo mkali na mvua nyingi katika majimbo 15 ya kusini ya nchi ambako kunapatikana mashamba makubwa duniani ya miti inayotumika kutengeneza mipira na visiwa kadhaa vya utalii. Maelfu ya watalii waliokwenda kusherehekea Christmas na mwaka mpya waliondoka kwa haraka kutoka kisiwani huko na mbuga ya Pabuk na kuwasili na kumradhi na katika maeneo mengine yaliyoko huko Thailand. Naam, hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kutoka hapa Washington DC. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutaendelea kuletea habari mbalimbali zinazogonga vichwa vya habari ulimwenguni.
Bunge jipya la Marekani laanza kazi. Wamarekani waendelea kumkosoa Rais Donald Trump baada ya kukemea majenerali wa jeshi. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Baadaye kidogo tutaungana na Sunday Shomari kwa habari za michezo. Na Rais wa Marekani Donald Trump amewakemea majenerali wa vikosi vya Marekani vilivyoko Afghanistan kwa kushindwa vita dhidi ya wapiganaji wa kundi la Taliban miaka 19 tangu wanajeshi hao walipoingia nchini humo. Ukosoaji wa Trump umezua mjadala ndani na nje ya Washington. Kujua mengi zaidi, tuungane sasa na Patrick Nduwimana.
Ripoti za hivi karibuni zilizoelezea mpango wa Marekani kuondoa wanajeshi wake nchini Afghanistan zilizusha wasiwasi kwamba iwapo mpango huo utatekelezwa, basi hali hiyo itasababisha athari kubwa upande wa serikali ya Afghanistan, hasa katika mazungumzo yake ya kusaka amani na kundi la Taliban. Jumatano, Trump alijiuliza maswali, kwa nini Marekani inajihusisha na mzozo wa Afghanistan?
Why isn't Russia there?
Kwa nini Russia haipo huko? Kwa nini India haipo huko? Kwa nini Pakistan haipo huko? Kwa nini sisi tupo huko wakati tupo kwenye umbali wa maili 6,000?
Trump amesema vita vya miaka 9 vilivyoendeshwa tangu miaka 1980 na muungano wa zamani wa nchi za Kisovieti nchini Afghanistan vilikuwa vinaeleweka kwa sababu magaidi kutoka Afghanistan walikuwa wanaingia ndani ya ardhi ya nchi za Kisovieti na kuvuruga usalama. Lakini baadaye muungano wa Kisovieti ulivunjika kutokana na vita hivyo. Trump anajiuliza nini umuhimu wa Marekani kuendelea kutumia fedha nyingi juu ya mzozo wa Afghanistan.
General Mattis thanked me profusely.
Waziri wa zamani Jenerali Mattis alinishukuru kwa dhati kwa kumpa dola bilioni 700. Alikuwa haamini kwamba hilo litafanyika, lakini alifanyia nini pesa hizo? Alifanya nini Afghanistan? Sioni kwamba alifanya vizuri.
Trump alikosoa pia baadhi ya mkakati wa kijeshi Afghanistan.
We have an area that I brought up with our generals 4 or 5 weeks ago.
Kuna swala niliongea na majenerali wangu wiki 4 ama 5 zilizopita, ambapo ISIS iko hapa, Taliban iko hapa, wanapigana. Nilisema kwa nini tusiwaache wakapigana? Kwa nini tunaingilia? Wote ni maadui wetu, waache wapigane. Wakasema tunataka kuingilia na kupigana, na mwisho wake wanapigana na wote. Ni kitu cha ajabu sana nilichowahi kuona.
Trump ameomba mikakati ya Marekani isiwekwe hadharani ili maadui wasipate nafasi ya kujua mikakati hiyo. Maafisa wa Marekani walikutana mwezi Disemba katika Umoja wa Nchi za Kiarabu na wawakilishi wa kundi la Taliban katika juhudi za kutafuta makubaliano ya amani kati ya serikali ya Afghanistan na Wataliban. Msemaji wa jeshi la Marekani na muungano wa kujihami NATO alisema kwamba kuna uwezekano vita vya miongo kadhaa nchini Afghanistan vimalizike mwaka huu.
2019 brings a special and unique
2019 inaleta fursa maalum na ya kipekee ya Afghanistan. Nafikiri sote tulishuhudia hatua za mazungumzo ya amani ya Afghanistan na Wataliban wanayo fursa nzuri mbele yao, fursa ya kupata amani.
Iwapo mkataba wa amani utapatikana, basi utamaliza vita vya miaka 40 nchini Afghanistan. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Na Umoja wa Mataifa umetangaza hii leo kwamba inapinga kabisa pendekezo la hukumu ya kifo dhidi ya watuhumiwa watano katika kesi nchini Saudi Arabia inayohusiana na mauaji ya mwandishi wa gazeti la Washington Post Jamal Khashoggi. Msemaji wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa mjini Geneva, Ravina Shamdasani, alikuwa anazungumza hii leo katika mkutano na waandishi wa habari baada ya waendesha mashtaka wa Saudi Arabia kutangaza jana kwamba wanapendekeza hukumu ya kifo kwa watuhumiwa watano kati ya 11 wanaosikiliza kesi zao hivi sasa. Shamdasani anasema ofisi yao imekuwa ikitoa wito wa haki kutendeka kwa ajili ya mauaji ya Khashoggi, wakitaka uchunguzi huru ufanyike kwa kuhusisha jumuiya za kimataifa, lakini anasema hilo halijafanyika. Msemaji wa ofisi ya haki za binadamu anaeleza kuwa wanafahamu kesi inafanyika huko Saudi Arabia, lakini haitoshi, na pili, Umoja wa Mataifa unapinga hukumu ya kifo. Taarifa ya waendesha mashtaka wa Saudi Arabia haijataja majina walioshtakiwa, ikifahamika wengi walikuwa washukiwa wa karibu wa mwanamfalme mrithi Mohammed Salman. Tuangalie taarifa nyingine ambayo inaeleza kwamba baada ya miongo kadhaa ya vita vya wenyewe kwa wenyewe Na kutokuwepo kwa serikali inayofanya kazi nchini Somalia, vijana wengi wa Somalia wamewachwa bila kupatiwa ujuzi utakaowasaidia kuendesha maisha yao ya kawaida, hasa wanawake wanaokabiliwa na vizuizi vya kitamaduni. Hivi karibuni, kwa msaada wa fedha kutoka serikali ya Norway, kituo cha Haile Berries Technical Development Center kilifunguliwa tena mjini Mogadishu kwa ajili ya kuwafundisha vijana wadogo ujuzi mpya utakaowapa ajira. Aida Isa anasoma taarifa ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Muhammad Sheikh Noor.
Zodo Hussein mwenye umri wa miaka 18 anafanya kazi katika kampuni ya kutengeneza nishati ya jua kwenye shule ya ufundi ya Haile Barise huko Mogadishu. Ndoto yake ni kuwa fundi wa umeme katika kampuni kubwa ya umeme ambayo itatoa mwanga kote Somalia. Wazo hilo limeondolewa katika siku za zamani za maisha yake, wakati ghasia zilipozuka mjini Mogadishu na kulazimisha familia yake kuishi katika mitaa yenye vita huko Somalia. Anasema mafunzo aliyopata yamebadilisha maisha yake na mtazamo wake wa kitu kinachowezekana katika maisha.
Haddii aan xaruntan kusoo biiri lahayn,
Ningekuwa nyumbani nafanya kazi za nyumbani au pengine ningeolewa kama nisingejiunga na kituo hiki. Lakini sasa najifunza ujuzi mpya kama vile kufunga umeme, na haya ndiyo maisha yangu.
Mitaala katika kituo hicho inafundisha wanafunzi ushawishi tofauti na ujuzi unaohitajika kuingia katika soko la ajira la maisha ya leo. Zodo Hussein tayari ametumia ujuzi aliyoupata nje ya shule kuwasaidia majirani walio na matatizo ya umeme na kujipatia fedha kidogo. Ni mmoja kati ya wanawake wachache waliopatiwa mafunzo ya ufundi umeme, lakini maafisa wa shule wanabashiri kuwa hilo linaweza kubadilika hivi karibuni.
Kitamaduni katika nchi hii mara nyingi wanawake sio mafundi. Hata hivyo, wakati dunia hivi sasa inakwenda na usawa wa jinsia katika ajira, wanawake katika nchi hii wanaanza kuwa waelevu katika maswala ya ajira. Hapo awali walikuwa wanawake wachache sana. Sasa tuna mafundi 21 ambao ni wanawake na tunategemea mamia katika siku za usoni.
Hussein anategemea kwamba atakapokuwa fundi rasmi, wanawake wengi watashawishika kuingia katika fani hiyo na kujijengea maisha bora. Lakini amekubali kwamba anakabiliwa na unyanyapaa katika jamii ambako mchango wa wanawake ni mdogo katika maisha ya kawaida.
Dadku maysan arki jirin gabar barata fieldigan.
Watu hawajawahi kushuhudia mwanamke akifanya kazi katika eneo hili. Kwa hiyo mara nyingi wananiangalia zaidi. Hasa pale ninapofanya kazi na wenzangu ambao ni wanaume, najisikia aibu kwa sababu wanakusanyika na kutuangalia. Wengine wananiangalia kwa mtazamo chanya, lakini wengine wao wananikatisha tamaa.
Wanaume bado wanashikilia nafasi kubwa ya kazi na madaraka na maamuzi ya mambo makubwa. Hiyo ni hali halisi wanawake wanakumbana nayo kazini. Lakini Hussein anasema hili halimvunji moyo kusimama zaidi na kazi yake na kutafuta maisha bora zaidi.
Ni wakati wa kupata habari kutoka dawati letu la michezo, na leo Sunday Shomari, karibu tuarifu yale uliyotukusanyia.
Asante sana Mary Mgawe. Na katika kona ya michezo hii leo tunaanza na ligi ya Premier ya Uingereza ambapo mechi iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa kati ya mabingwa watetezi wa ligi hiyo Manchester City na timu inayoongoza msimu huu kwa sasa Liverpool, ambapo Man City walipeleka kilio Liverpool baada ya kuwapa kipigo cha kwanza kwa timu hiyo tangu msimu huu uanze kwa ushindi wa bao 2-1 katika mchezo uliokuwa na ushindani mkali kati ya miamba hiyo. Alikuwa ni Sergio Aguero aliyepachika bao la kwanza la City kabla ya mapumziko, na Liverpool waliweza kusawazisha kupitia kwa mchezaji machachari Brazil Roberto Firmino, lakini Man City wakiwa nyumbani na kudhamiria kushinda walifanikiwa kupata bao la pili kunako dakika ya 72, na mchezaji alikuwa ni Leroy Aziz Sane aliyekuwa mwiba mkali kwa Liverpool. Mchezaji huyu Mjerumani alipachika bao la pili lilopelekea kupunguza jumla ya pointi katika timu hizo kwenye ligi ya Uingereza. Haya basi, tukitoka huko tuangalie ligi ya NBA hapa Marekani. Katika michezo ya Alhamisi usiku, San Antonio Spurs waliibwaga vikali Toronto Raptors kwa pointi 125 kwa 107, wakati Denver Nuggets iliibuka mshindi dhidi ya Sacramento Kings kwa jumla ya pointi 117 kwa 113. Nao Houston Rockets waliibuka na ushindi finyu dhidi Ya mabingwa watetezi Golden State Warriors pointi 135 kwa 134 katika mchezo mkali wa kusisimua uliofanyika uwanja Oracle nyumbani kwa Golden State, lakini mambo hayakuwa rahisi kwao na ilibidi waende kwenye muda wa ziada kuweza kupata ushindi huo, huku mkali au master wa pointi tatu James Harden akipachika pointi 44, wakati mkali wa Golden State Warriors Steve Curry alipachika jumla ya pointi 35. Na kwingineko, mshambuliaji wa Juventus ya Italia Cristiano Ronaldo ameshinda taji mchezaji bora wa mwaka 2018, taji la Globe Soccer Award lilotolewa huko Dubai siku ya Alhamisi. Ronaldo pia alishinda tuzo ya goli la mwaka kwa goli lake la acrobatic wakati akichezea Real Madrid dhidi ya timu yake ya sasa Juventus ya Italia katika mashindano ya Champions League. Tuzo ya kocha wa mwaka imekwenda kwake Didier Deschamps aliyeongoza Ufaransa kushinda kombe la dunia nchini Russia. Na tuzo la klabu bingwa limekwenda kwake Atletico Madrid ya Spain kama klabu bingwa ya mwaka. Na katika mashindano ya tennis, timu ya Switzerland inayoongozwa na mkali Roger Federer imefanikiwa kuingia fainali ya kombe la Hopman kwa mwaka wa pili mfululizo licha ya kupoteza seti 2-1 dhidi ya Ugiriki katika mechi yao ya mwisho ya michuano ya raundi. Lakini nafasi ya Switzerland katika fainali hiyo ilihakikishwa baada ya Federer kumshinda Stefano Tsitsipas kwa pointi 7-6 7-6 seti hizo katika mechi ya ufunguzi wa raundi ya kwanza. Switzerland itachuana na Ujerumani au Australia katika fainali. Basi ni hayo tu kwa upande wa michezo, nirudi kwako Mary Mgawe.
Naam, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka hapa Washington DC. Basi na baada ya kusikiliza matangazo hayo ya michezo yaliyoletwa kwako na Sunday Shomari, mimi hapa naitwa Mary Mgawe na nakusihi basi uendelee kuangalia Duniani Leo na matangazo yetu mengine. Unaweza kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambapo kule utakutana na habari nyingi kabisa zikiwemo taarifa zetu za redio na vile vile tuna kipindi cha Washington Bureau na Zulia Jekundu ambacho pia ni cha televisheni. Hadi wiki ijayo, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki siku ya leo, tuonane tena kwa taarifa nyingine.